Subscribe Mwananchi Digital.
Hivi unamkumbuka yule mgombea ubunge wa jimbo la Moshi mjini kwa tiketi ya chama cha Sauti ya Umma ambaye uchaguzi mkuu wa 2015 aliahidi kujenga gereza jipya la ghorofa katika gereza la Karanga?
Kilichowasukuma wananchi waniombe nigombee ubunge ni sababu ya sera, na miongoni mwa sera pia katika hii kipindi cha awamu ya serikali ya awamu ya tano nilipata bahati ya kugombania udiwani mara tatu katika kata mbalimbali za Moshi mjini, ikiwemo kata ya Bomambuzi, kata ya Mawenzi pamoja na kata ya Korongoni.
Huyu si mwingine bali ni Issack Kireti, na safari hii amerudi tena uchaguzi mkuu wa 2020 katika jimbo lile lile, na mbali na kujenga gereza la ghorofa, safari hii anataka kugawa bure samaki na nyama kwa wapiga kura wake.
Kwa hiyo miongoni mwa sera nyingi ambazo nilizotoa ni sera ambazo huwa tunatoa, anayeshinda au serikali iliyoko madarakani inazifanyia kazi.
Unajua ni kwa sababu gani anafanya hivyo? Anataka wananchi wake wawe na miili iliyojazia kama wenzao wa Kenya. Na hapa Mwananchi Digital ilifanya mahojiano maalum na mgombea huyo anayewaacha wengi hoi kwa sera zake.
Kwa hiyo kutokana na ubora wa sera zenyewe, hiyo ndio ikawa kilichowasukuma wananchi waniombe nigombee ubunge ni sababu ya sera zangu. Na miongoni mwa sera pia katika hii kipindi cha awamu ya serikali ya awamu ya tano nilipata bahati ya kugombania udiwani mara tatu katika kata mbalimbali za Moshi mjini, ikiwemo kata ya Bomambuzi, kata ya Mawenzi pamoja na kata ya Korongoni. Kwa hiyo miongoni mwa sera nyingi ambazo nilizotoa ni sera ambazo huwa tunatoa, anayeshinda au serikali iliyoko madarakani inazifanyia kazi. Kwa hiyo kutokana na ubora wa sera zenyewe, hiyo ndio ikawapa msukumo wananchi, wananihitaji kwamba niwe mwakilishi wao ili hizi sera ziweze kutekelezeka. Kwa hiyo bwana mwandishi, kama unavyoona hapa, ninalo kabrasha la kugombea udiwani kata ya Bomambuzi ambayo inasema utekelezaji wa sera 27 za mgombea Issack Kireti wa chama cha Sauti ya Umma SAU. Miongoni mwa sera hizo zilikuwa ni kuhakikisha watu wanapata maji bure, shule bure, hospitali bure, kurudisha nidhamu. Kulikuwa na kero ya ndugu kusaliti, kuna sera ya miti ya matunda na kuna ile sera ambayo ilikuwa inapendwa zaidi ya mishahara mikubwa mikubwa kwa watumishi wa serikali na hali kadhalika wasiokuwa na kazi pia walikuwa tuna mpango katika sera wawe wanalipwa. Hali kadhalika tukiendelea na sera hizi hizi zinaelezea katika michezo kila kata. Tulikuwa na mkakati wa kuweka viwanja vya mchezo kila kata na kuhakikisha kila kata inakuwa na michezo kama ya mpira, kukimbia, netiboli na hivi, kwa sababu michezo ni ajira na michezo ni kipato kikubwa na michezo pia ni afya. Halafu pia tulikuwa tumesimamia katika chama chetu sana kimesimamia katika maadui watatu kama walivyoelezwa na baba wa taifa ambao ni ujinga, maradhi na umaskini. Kwa hiyo lengo letu tulikuwa tunataka hizi sera za kuondoa ujinga, maradhi na umaskini zitekelezwe kikamilifu. Halafu pia tulikuwa tuna sera mpya ambayo tulikuja nayo ni ile ya miradi ya sola. Tulikuwa tunataka manispaa kuwe na taa za sola kwa sababu teknolojia sasa hivi inazidi kuendelea. Kwa hiyo tunataka tuwe na miradi ya sola na nafikiri imeshaanza kutekelezwa hata huko Bomambuzi kuna taa, kwa sababu mimi nakimbia usiku kila siku hapa Bomambuzi na ninaona kuna taa za sola. Kwa hiyo tunataka ni enzi ya sola. Halafu pia tulikuwa tumesimamia katika kuondoa sheria kandamizi. Kwa kuwa nchi yetu ina sheria nyingi ambazo ni kandamizi kama vile kutema mate, sijui mtu akila mirungi anafungwa maisha, sijui kuna kosa pia la kutishia kuua, hii ni sheria kandamizi. Kuna kosa pia la uzururaji, hii ni sheria kandamizi. Halafu pia chama chetu pia pamoja na hizi sera za pasua tumesimamia katika sera za sayansi na teknolojia. Kwa kweli tunaona taifa letu haliwezi kuendelea tusipokuwa na sayansi na teknolojia yetu wenyewe, tofauti na sasa hivi ambapo ukitaka kufanya kitu unaenda kununua Ulaya, unachukua wataalamu Japani, ambayo hela ya nchi inakuwa inaishia huko, badili nchi yetu ingekuwa imejiingiza katika sayansi na teknolojia. Hata baba wa taifa alishawahi kuzungumzia hili, alianzisha kijiji cha sayansi na teknolojia pale Kijitonyama. Kwa hiyo ndio tunafikiri msingi mkubwa wa maendeleo ni kwenye sayansi na teknolojia tu. Miongoni mwa sera ambazo ziliwafanya wananchi wapate msukumo wa kuniomba nigombee kura ni kwa sababu ya ile sera yangu maarufu iliyokuwa inapendwa kwamba nilisema kwamba ninataka wananchi wa Tanzania wapate mishahara mikubwa mikubwa ili waweze kula nyama, samaki, waweze kula kuku, waweze kula mayai, waweze kula mikate na siagi. Sasa hii sera ilikuwa inasababishwa na mishahara mikubwa mikubwa ili Watanzania waweze kula vizuri. Nataka Watanzania wanenepeane kama wenzao wa Kenya, yaani wawe midude dude, kwa sababu Watanzania wengi wanaonekana kama wanakwashakoo, Watanzania wanakuwa na mvi wakati hawajawa wazee, umri sio wao, na Watanzania wamekuwa na vipara. Yote hii na kuwa na vibiongo, yote hii inasababishwa na lishe bora.
Wanakosa lishe bora na wanakuwa kama watu wanaotapia mlo. Kwa hiyo sera hiyo ilikuwa inasimamia kuimarisha maisha ya Mtanzania, Mtanzania awe taifa bora duniani. Nilikuwa nazungumzia kuhusu sera ya kujenga gereza la ghorofa, gereza kubwa la kisasa la ghorofa. Kwa kweli unapomweka mwananchi magerezani, wananchi wengine wengi unakuta hawana hatia. Kwa hiyo haistahili kimaisha kweli kumweka mwananchi katika mazingira mabaya jumla jumla. Hivyo ndio maana tukaja na sera ya gereza la Karanga ambalo tungejenga gereza la ghorofa ambalo lingekuwa gereza kubwa na wale watu ambao ni wafungwa watakuwa wanakaa mahali pazuri. Lakini pamoja na hiyo tumeendelea zaidi kwamba tukiwa na mtu ambaye ni mkosaji, tukimpeleka pale gereza la Karanga hatatoka tena, kwa sababu anakaa mahali pazuri na anaweza kuendeleza maisha yake na kufanya kazi. Hali kadhalika katika kumweka mtu katika magerezani, tutahakikisha kwamba wale wanaowekwa gerezani wanapata haki yao ya ndoa. Haimaanishi kwamba ukimfunga mtu basi na mke wake naye amefungwa huku mtaani. Kwa hiyo lazima wale wafungwa wapate haki ya kufanya tendo la ndoa, wapelekewe wake zao pale gerezani au wapelekewe waume zao ili waweze kukata kiu, kwa sababu hatutaki vitendo vya ufirauni vinavyoendelea kwenye magereza ya Tanzania hivi sasa.
Subscribe Mwananchi Digital.